Zangu wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chenu cha Goodwill na Jamii na Jamii na Jamii.
Kwa majina naitwa Upendo Clement, ni afisa ustawi wa jamii Tanga Jiji.
Kwa nini umekuja hapa?
Nimekuja hapa kwenye kituo cha Goodwill kwa sababu ni Goodwill Foundation ni mdau wetu mkubwa sana.
Good.
Sisi ofisi ya ustawi wa jamii ni mdau wetu mkubwa sana, na ukizingatia tuko kwenye wiki ya zile siku 17 kupinga ukatili. Tumekuja hapa kwa sababu kuzungumza pamoja na kuzungumza na watoto, lakini pia kutoa elimu jamii ijue ni nini kifanyike kwenye siku 17 kupinga ukatili, wafahamu ukatili ni nini. Sasa hasa tunazungumza ukatili wa kijinsia, ambapo ukatili wa kijinsia ni kitendo anachofanyiwa mtu yeyote, mwanamke, mwanamume, kwa lengo la kumdhuru, kupigwa. Anapozungumza kumdhuru, kuna mambo mengi, sio lazima tu kupigwa, anaweza hata ukifokewa, hata ukimsukuma mtu ni ukatili pia, unasema ukatili wa kijinsia, kisaikolojia, kwa hiyo kimwili, kiafya, kingono na kiuchumi. Hata hivyo pia tafiti nyingi zimeonyesha kwamba wanawake ndio wahanga wa ukatili, japokuwa kwa kipindi hiki wanaume nao, watoto wa kiume nao wamekuwa kwenye hatari kama tunavyoona kwenye vyombo vya habari, matukio mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi tunazungumzia ukatili wa kijinsia kwa maana ya mwanamume na mwanamke. Sasa hivi tumeondoa ile eneo la kumzungumzia mtoto wa kike tu, sasa hivi tunazungumzia watoto wote. Tena mwanamke sasa amezungumziwa zaidi, amekuwa anauelewa kidogo tofauti na mtoto wa kiume ambaye alisahaulika sana zamani. Kuna aina nyingi za ukatili. Mimi nitazungumzia kuna ukatili wa kimwili, kuna ukatili wa kisaikolojia, kuna ukatili wa kiuchumi, ukatili wa kingono na pamoja na ukatili wa kiafya. Hizo nitazungumzia ambazo ni aina ambazo ni kubwa. Tukianza na ukatili wa kisaikolojia. Hii ni ukatili ambao mtu anafanyiwa, mtu anaweza kufanyiwa unaoweza kuathiri mtu kiakili. Kwa maana vitendo hivi vinajumuisha kutukanwa, kufokewa, pamoja na kutengwa, kudhalilishwa, maneno, vitendo vya ishara, kusingiziwa, kuaibishwa. Hivi ni tunasema ni ukatili wa kisaikolojia.